Nilitaka kuzungumzia hii Hima Empire ya Watusi. Empire Hima ilikuwa inataka ikamate Congo, ikamate Burundi, Rwanda, Tanzania, kwa sababu Kenya walishaidhibiti na Uganda, pamoja na kuwa Uganda kidogo kuna Wabantu, lakini na Uganda wako pale Watusi, Burundi na Kenya na Somalia. Zote walishajipokonya. Ni watu wanatoka kule Naili, Nile, Fleuve Nile kule. Mzungu aliwatumia wakapokonya Ethiopia, wakapokonya, yani pale Ethiopia Bantu hana sauti, wakapokonya Kenya, wakapokonya Uganda, Eritrea kule, wakapokonya Somalia. Somalia Muhutu hana, Mbantu hana sauti, hana sauti kabisa, akisubutu tu anauliwa. Ndio wanataka kufanya hiyo Hima Empire, yani wakontrole Afrique Centrale na Afrika ya Est, mpaka hiyo Hima Empire ingekuja kukamata mpaka na Afrique du Sud. Wanaenda mdogo mdogo. Sasa wazungu waliwatumia hawa, waliona ni watu wabovu. Bantu ni mtu strong, mzungu hawezi kumtumia. Aliyepigana vita na wazungu kupata uhuru walikuwa ni Bantu. Sasa mzungu alimsaidia Bantu, akaona sasa wakaja kuforge, wakatengeneza story kwamba tuseme kwanza hao Watusi ndio wasomi, ndio wana akili kuzidi Bantu. Mzungu hiyo sasa ni kudesign utengenezaji wa uongo uongo, ndio mzungu kawasaidia kawadesign. Ethiopia walipiga Bantu pale, ua ua sana, wakakamata Ethiopia. Ukifuata historia ya Ethiopia ni ndefu. Wanaenda nani wapi Somalia, Bantu waua, wakakamata wakisaidiwa na wazungu. Wazungu kwanza walileta pale Waarabu pale Somalia, zana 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 zazalisha wale Wabantu na kuwaua, ikabaki kizazi cha mwanadamu wanadamu ambao wasieleweka eleweka, si Waarabu si weusi, yani waelewe wa Somalia. Lakini kuna Msomalia d'origine yuko pale na hana sauti, anakaa porini mashambani kule, wale Wabantu Maegypte kule, Maalgeria, mawapi kama Maroc, ilikuwa ni Wabantu tu. Wazungu walidai design, wakasaidia Waarabu wakamigrate, wakawasaidia kukandamiza wale Wabantu mpaka leo. Pale Maroc Bantu hana sauti, en Afrique hana sauti nchi yake. Algeria vile vile, Matunisi vile vile, Egypte hivyo hivyo. Ile sehemu zote wazungu waliwasaidia Waarabu wakapokonya zile sehemu. Unaona kazi ya wazungu. Wakaja sasa kwa Wanilotiki leo mpaka walishadhibiti Rwanda. Walienda Tanzania wakawashtukizia. Nyerere alikuwa Mtusi, akakosa sapoti sasa. Kama sasa hivi Tanzania inakontroliwa na Watusi, lakini Nyerere alikosa sapoti, akakuta waliomzunguruka sana mwa parliament walikuwa ni Wabantu, akakosa support, msaada. Hapa juzi juzi ndio aliwafukuza wote Kikwete, wote wakija kuwashtukizia, na Wakongomani ndio waliomzindua Kikwete, wakamwambia bana, mtakuja kujuta, ili vurugu liko Kongo litahamia Tanzania. Angalia, huyu ni Mtusi, yule Mtusi. Watanzania wakawa hawajui. Kikwete akasema ndio hivyo wote aliswaga wote. Aliambia Rwanda, unataka utawachukua, hutaki utawachukua. Burundi walibahatika kukamata Burundi. Wenzetu wa Bantu Burundi walijishtukizia, wakaona hata hapa tutapigana wenyewe.
Pamoja na Mungu wetu wa mababu. Warundi walipigana na Mtusi, leo wako na nchi yao. Hiyo ni Hima Empire alikuwa anatafuta. Sasa unajua kwa nini wao wanajiita ni wajukuu wa Israeli? Yani bi maana eti Watusi ni Waisraeli. Wao ndio wanajiita, yani walipandikizwa ideology na mzungu, eti wao wanafanana wazungu, eti ni Waisraeli. Na ndio maana juzi juzi wanamuuliza Kagame, je, Palestina liwe taifa? Kagame akakataa. Unajua kwa nini alikataa? Eti kwa sababu yeye ni ndugu yake na Israeli. Sasa Israeli haitaki Palestina iwe taifa. Kwa hiyo Kagame naye kaunga mkono, eti anaunga ndugu zake mkono, ya maana wa Israeli ndio wanajiita wao sasa. Na mzungu aliwadanganya. Sasa ile vita yote unaona Kongo inasapotiwa na mzungu Mumarekani na wa European. Si walishawadanganya hao kwamba ni ndugu zao Watusi? Walishawadanganya hao Watusi. Sababu Mtusi ni elema iko very soft. Ni mjinga mjinga. Yake ambiwa na mzungu ili ndiyo tu. Sasa Bantu haiko hivyo. Sasa na wao wazungu ndio wanaweka poison Watusi kuja kwa poison wa Bantu. Kuna vibaraka ya Babantu sasa wanafanya kazi na Watusi. Ukiona uangalie Kongo, ndio wanasumbua sana hii hali iko ndani ya Kongo. Sasa Kongo ilikuwa waikamate Watusi, ndio ile M23, ndio elema wanatumia M23 pamoja na EAC kuletwa wa South Sudan, wa South Sudan wote Watusi. Ule Ruto kufanya mambo yake, lakini wanafeli. Kwa sababu gani? Tuko na watu ambao wako na Mungu wa mababu. Nchi ya Kongo hawataweza. Mungu wa mababu ndo kaweka mali pale, na Mungu wa mababu ndiye anayesaidia, yuko na wazalendo kupambana na huu Mungu wa wazungu ambaye alileta imani yenye kujaza majumba ya ibada nchi nzima na haisaidii chochote. Lakini Mungu wa mababu lazima atapata ushindi, atasaidia Wakongomani kupata ushindi. Sasa Hima Empire imefeli. Hima Empire imefeli kwa sababu wamefeli kuidhibiti, kuikamata Kongo wala kuibalkanize, kuigawa. Objective yao ilikuwa ni kubalkanize pays, wapate kipishi chenye wataweka kama kapitale ya Hima Empire. Ndio mzungu. Sasa mzungu anataka wakamate ile este. Sababu ndio kuna jaa mali Muamerika jizolee zolee kirahisi rahisi. Sababu mtusi ni bono, ni fara, ni pumbavu. Hana akili. Ndivyo walivyo. Lakini Mungu wa mababu, madamu tunaye William Amuri Yakutumba, tunao Rene, tunao kina Ngoma Zito, tunao kina hawa wanapigana Nord Kivu wanane wa malaika, nchi ya Kongo haitaenda kokote. Haiwezi kuenda kwa mikono ya adui hata siku moja. Tuombe tu, tunaombea ndugu zetu ambao wako kwenye mapambano, na tumuombe Mungu wa mababu, na tujikaze sana kwa tunafanya sacrifice kwa ajili ya Mungu wa mababu kama mababu zetu walikuwa nafanya kabla ya ukoloni. Tunajua mahistoria nyingi sana, historia nyingi sana. Mungu wa mababu anailinda Kongo. Angalia kama balkanization haijawale ni kwa sababu ya wazalendo. Nasikia kuna historia nyingine niliweza kusoma, watu wa Bukavu kipindi kile Wanyarwanda waliwavamia, lakini Mungu wa mababu aliwapa nguvu na wakawachapa na wakaenda Rwanda wakadhibiti mkoa wale watu wa Bukavu. Yaani mimi baada ya kusoma ninajiuliza kwa sasa hivi, kwa nini watu wa Bukavu wamebaki wazembe hali ya kuwa walikuwa ni mahiro kipindi kile. Haya yote ni kupokea huyu Mungu wa wazungu kuwaweka ujinga ujinga. Ni shida sana. Kwa hiyo machache ndugu zangu, kupenda niwaongelee haya madogo, ni mengi ya kuongea, lakini Nafasi yenyewe haitoshi, lakini tuwaombee hawa wazalendo, wakuu wa wazalendo na wazalendo tuwe tunawaombea sana, na tukipata chochote ni kuwatumia. Na sisi wazalendo ambao tuko mu diaspora tunaendelea na kazi ya undercover. Wenzetu wakifeli, Mungu wa baba hawezi kafeli, hawatafeli na watapata msaada kupitia wazalendo ambao wako mu diaspora. Sitaki kutoa siri hapa misaada gani, lakini nataka niwatumie habari, niwaambie wazalendo ambao wako nchini, wako kwenye mapambano kwamba wasihofu, wana wazalendo wengine ambao ndugu zao tuko mu diaspora na tuko tunafanya kazi ya undercover, na Mungu atasaidia.